Zuchu na Diamond wanatufanyia utani, ni maneno ya bondia na mchekeshaji hapa Tanzania Mkali Wenu, ambapo kwa mjibu wa Mkali Wenu anasema Diamond Platnumz hawezi kumwoa Zuchu hata kwa bure. Yule mtoto wa Tandale si mshamba wa mapenzi, waache kiki za kitoto, kwa mjibu wa Mkali Wenu, ambapo ameweza kutia neno kutokana na kile ambacho kinaendelea baina ya Diamond Platnumz na Zuchu, ambapo Zuchu aliweza kutangaza kwamba ameachana na Diamond Platnumz, kwa sasa anaangalia mambo yake na afocus na vitu vingine, na hivyo kila mmoja yuko single, na ndipo ambapo wengi wakaja na maoni tofauti tofauti kwamba wawili hao wamekuwa wakitengeneza kiki ya kuachana pindi wanapotaka kuachia nyimbo zao. Kwa mjibu wa Zuchu ambaye baada ya muda mfupi aliweza kutuma video kwenye mtandaoni akiwa yupo studio, wengi wakitegemea kwamba wametumia njia hiyo kama wanavyotumia siku nyingine ili kuweza kuwapa watu attention ya kuweza kuwapa kupokea nyimbo ambazo watakuja kuzirekodi. Lakini siku chache baadaye Zuchu akatangaza kuja kuachia albamu yake. Kwa safari hii Mkali Wenu anadai kwamba wanachokifanya Zuchu na Diamond ni kutafuta kiki. Kwa mjibu wa Mkali Wenu anadai kwamba wanachokifanya Diamond na Zuchu ni biashara ya mziki ili iende. Kwa hiyo wanafanya kiki ili watu waweze kuwazungumzia zaidi na kupata attention ya kuwa wao wanazungumzwa zaidi. Kwa mjibu wa Mkali Wenu ambaye aliweza kutoa maoni yake kwa kudai kwamba Diamond hata iweje, yani hata iwe kwa bure, hawezi kumuoa yule mtoto yani Zuchu, kwa kuwa Diamond sio mshamba wa mapenzi, yani hata kwa bure hawezi kumuoa Zuchu kwa kuwa wanafanya tu biashara. Kwa mjibu wa Mkali Wenu anadai, anasema Diamond hawezi kumuoa Zuchu hata kwa bure, yule mtoto wa Tandale yani Diamond Platnumz si mshamba wa mapenzi, waache kiki za kitoto. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wote wanatokea kwenye kundi la WCB Wasafi, ambapo Diamond ndiyo CEO na Zuchu ni kama mfanyakazi wake.